Elimu ya awali ni umri wa kuanzia miaka 4. Kati ya hawa wanafunzi 1,363,834, wavulana ni 676,028 na wasichana ni 687,806. Tukiangalia mwaka jana tuliandikishwa wanafunzi wa elimu ya awali 1,198,564. Kwa hiyo mtaona kwamba mwaka huu tuna ongezeko la wanafunzi ambao tutaenda kuandikisha elimu ya awali ukilinganisha na mwaka jana. Idadi hii pia inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 6,376, ambapo tunataraji kwamba wanafunzi hao wenye mahitaji maalumu wavulana ni 3,277 na wasichana ni 3,099. Kwa hiyo hali ya uandikishaji ipoje? Tulianza uandikishaji mwezi Novemba 2021 na uandikishaji bado unaendelea. Kwa mujibu wa miongozo na taratibu zetu, tunafunga kipindi cha uandikishaji mwezi wa tatu mwishoni. Lakini sisi tunatamani, na ndiyo kitu ambacho kimenifanya na kunisukuma kuja kuongea nanyi wanahabari, tungependa wanafunzi wote wawe darasani tarehe 17 Januari 2022. Na kama alivyoelekeza pia Mheshimiwa Rais juzi katika kikao chake pale Ikulu wakati wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ambayo inadhaminiwa chini ya fedha za mkopo kutoka shirika la fedha la kimataifa. Kwa hiyo hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 488,780 wa darasa la awali ambao ndio wameandikishwa katika shule za serikali za msingi. Kwa hiyo hii hairidhishi kwa sababu ni asilimia 35.93. Lengo ni kuandikisha wanafunzi wa awali 1,363,834 hadi Disemba 31, 2021 walioandikishwa darasa la awali kwa shule za serikali za msingi ni 488,780 sawa na asilimia 35. Na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 1232, wakati sisi tumelenga kusajili au kuandikisha wanafunzi wa awali wenye mahitaji maalumu 6376. Na tumejaribu kuangalia hali ya uandikishaji wa wanafunzi wa elimu wa awali kimkoa. Mikoa mitano ambayo inauongoza kwa uandikishaji ni Manyara, wameandikisha kwa asilimia 57.9, Mara asilimia 49.3, asilimia 21, Dar es Salaam asilimia 20, Mtwara asilimia 19.5, Rukwa asilimia 17 na Katavi asilimia 8.39. Takwimu hizo zinaonyesha kuweza kufikisha ujumbe kwa wazazi walezi juu ya umuhimu wa kuwaandikisha watoto wa elimu ya awali kwa wakati. Ndugu wanahabari, takwimu za maoteo ya uandikishaji wa wanafunzi 5 na 81,823 wanatarajiwa kuandikishwa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Mwaka jana, mwaka 2021, tuliandikisha wanafunzi 1,549,279, na idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalumu 10,645 ambao pia tunataraji kwamba au tumeotea wana umri wa kuanza elimu ya msingi darasa la kwanza. Na hali ya uandikishaji kama nilivyosema ilianza pia kwa darasa la kwanza mwezi Novemba 2021 na unaendelea hadi kufikia tarehe 31 samani hadi kufikia tarehe 31 Disemba 2021, jumla ya wanafunzi 663,486 sawa na asilimia 41.9 ya wanafunzi ambao tumewaotea kwamba wanapaswa kuanza Darasa la kwanza wameandikishwa katika shule za maalum wa kuanza darasa la kwanza wawe 10,645. Hadi sasa tarehe 31 Disemba 2021 walioandikishwa ni 1601 tu. Na uchambuzi huu pia tumeangalia mikoa, hali ya mikoa inafanyaje. Mikoa ambayo inaongoza kwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza, Manyara wameandikisha kwa asilimia 70, Njombe asilimia 62, Singida asilimia 54, Dodoma asilimia 54 pia na Lindi asilimia 52. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba mikoa ambayo ipo chini katika uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza ni pamoja na Rukwa asilimia 18.6, Katavi asilimia 18.3, Shinyanga asilimia 26, Mwanza asilimia 26 na Mtwara asilimia 27.9. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi ya uandikishaji wa wanafunzi katika shule zetu za msingi. Kwa upande wa kidato cha kwanza mwaka 2022, jumla ya wanafunzi 907,809 tumewachagua kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za serikali za sekondari. Na wanafunzi hawa wanatarajiwa kuanza masomo yao pia tarehe 17 Januari 2022, na orodha yao tayari tumekwisha itoa ikionyesha shule wanazotakiwa kusoma. Kwa hiyo wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanajua wapi ambapo wanapaswa kwenda kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na katika hili kwa kweli tunamshukuru sana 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 Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kujenga madarasa 12,000 kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanaanza shule siku moja. Hatuna second selection, hatuna third selection kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hiyo tarehe 17 hakuna mwanafunzi yoyote ambaye atakuwa amekosa darasa. Na nirudie tena kama nilivyosema juzi, kuwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, watumishi na wananchi kwa kufanikisha zoezi hili kikamilifu. Tuliposema kwamba hakuna second selection au third selection, kuna baadhi ya watu walitukejeli, kuna baadhi ya watu walitudhihaki, lakini hawakujua maono, mipango mahususi ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba watoto wote waliofaulu wanaanza shule siku moja. Nashukuru sana kwamba hili limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na uchambuzi wetu unaonyesha kuwa mikoa mitano itakayopokea wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza ni Dar es Salaam. Wao watapokea wanafunzi 78,738, ikifuatiwa na mkoa wa Mwanza wanafunzi 68,725, Kagera wanafunzi 50,735, Mara wanafunzi 48,855 na Morogoro wanafunzi 48,515. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa ujumla mwaka wa masomo wa 2022 tunataraji kuandikisha wanafunzi wapya 3,853,460. Hii ikiwa ni wanafunzi wa darasa la awali kama nilivyosema 1,363,834, darasa la kwanza 1,581,823 na kidato cha kwanza 907,803. Kwa hiyo wanakilinganishwa na wanafunzi 3,631,715 ambao tuliwaandikisha darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza mwaka 2021. Kwa mtazidi kuona kwamba kuna ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari, na hivyo pia kuongeza mahitaji ya miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu, maabara pamoja na maktaba.
Na ndiyo maana tunaendelea kumtia moyo na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta rasilimali fedha za ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujenga na kuboresha miundombinu ya elimu. Ndugu wanahabari, baada ya uchambuzi wa takwimu za maoteo na hali ya uandikishaji ya wanafunzi wa darasa la awali, darasa na darasa wa miradi inayofadhiliwa chini ya fedha za mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya Uviko tarehe 4 Januari 2022 Ikulu Dar es Salaam. Kama nilivyoeleza, darasa la awali ni mkoa mmoja tu ndio wenye uandikishaji wa angalau 50%. Mikoa 25 ya Tanzania bara bado ina uandikishaji chini ya 50%. Darasa la kwanza, mikoa ambayo ina uandikishaji wa wanafunzi zaidi ya 50% ni mikoa 9, wakati mikoa 17 ina uandikishaji wa wanafunzi chini ya 50%. Na takwimu zetu zinaonyesha kuwa wanafunzi hawa wa darasa la awali naandikisha 50%, maana yake hatujafanya vizuri. Na ni vyema pia nikiri kwamba hatujafanya vizuri. Na kwa upande wa darasa la kwanza ni mikoa 9 tu kati ya mikoa 26 ndio wameandikisha darasa la kwanza kwa zaidi ya 50%, bado pia hatujafanya vizuri. Na kwa kuzingatia hali hiyo, na mimi na wenzangu TAMISEMI tunasema TAMISEMI hatupoi. Niliwatia amsha amsha wakuu wa mikoa, tukawapa deadline ya miezi miwili madarasa 7 Januari 2022 ili waweze kupata haki yao ya elimu. Kwa hiyo wakati uandikishaji unapaswa kuendelea mpaka tarehe 30 Machi, sisi tunataka kazi hii ikamilike angalau tufikie 90% itakapofika tarehe 17 Januari 2022. Na kwa nini tunataka ifikie 92%? Na kwa nini tunataka ifikie 90% ifikapo tarehe 17? Kwa sababu pia ili tuweze kupeleka fedha sahihi za elimu bila malipo katika shule za msingi na sekondari. Tunapaswa kulikamilisha kwa wakati ili ofisi ya Rais TAMISEMI iweze pia kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kupeleka fedha ambazo ni sahihi na kwa wakati kwa ajili ya kugharamia elimu katika shule zetu. Kwa hiyo ninaitaka mikoa iweke utaratibu kwa viongozi waliopo katika ngazi ya tarafa, kata, vijiji, mitaa na vitongoji ili waweze kupita nyumba kwa nyumba moja. Kwa hiyo mikoa itaweka mikakati yao, kama ni magari ya matangazo yatapita kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, yapite. Na ninaitaka mikoa isisite kuwachukulia hatua wazazi au walezi wowote ambao wanawaficha watoto wenye umri wa kwenda shule na lazima wawachukulie hatua kali kwa mujibu wa sheria na taratibu. Unajua kuna wazazi wetu wanadhani mtoto wa miaka 4 hasa wa vijijini hapaswi kwenda shule. Lakini katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumeweza kujenga madarasa 3000 ya shule shikizi ili hawa watoto wadogo pia waweze kupata elimu katika maeneo ambayo yako karibu na mazingira yao, lakini maeneo ambayo pia yako katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kazi ambayo iko mbele yetu kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hatulali, hatupoi, tunatakiwa kwenda site tena kuhimiza uandikishaji wa watoto wetu wote wa elimu ya awali na elimu na wa darasa la kwanza. Na tunaitaka mikoa ituletee taarifa ya hali ya uandikishaji kila Ijumaa ya mwisho wa wiki kuanzia sasa. Sasa mimi leo nimetoa takwimu mpaka za tarehe 31 Disemba. Kesho nataka kupokea, kesho saa ngapi Jere? Saa 10 au baada ya saa 10? Kesho baada ya saa 10 jioni naielekeza mikoa kuniletea taarifa ya hali ya uandikishaji wa watoto wa darasa la awali na darasa la kwanza hadi kufikia Ijumaa ya kesho, alafu watakuwa wanatuletea kila baada ya Ijumaa taarifa hiyo. Elekezo haya Lakini nakwenda mbali zaidi, maafisa elimu wa wilaya na maafisa elimu wa mikoa watawajibika kwa suala lolote ambalo tutalibaini kwamba shule zilizo katika wilaya zao, shule zilizo katika mikoa yao zinatoza ada na michango kwa ajili ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza. Tunachotaka na ninachokielekeza, mwanafunzi aandikishwe awe darasani tarehe 17 Januari 2022. Kama kuna michango itakayopaswa kuchangishwa, ni lazima taratibu zifuatwe na kibali kitatolewa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Lakini uandikishaji ule, watu wangu walikuwa wanajaribu kuniambia, waziri, kuna wengine sijui wanatakiwa kuchangia chakula. Wachangie, tayari ameandikishwa. Lakini humwandikishi mtoto ndio unamwambia achangie. Wewe muandikishe kwanza. Alafu si mmeshamwandikisha anaanza darasani. Sasa ndio mje na masuala ya michango. Maana nimepata taarifa kuna watu wameambiwa watoe 50,000 ili mtoto aandikishwe. Kwa wazazi wengi wamewarudisha watoto nyumbani. Hatutakubali hili litokee. Tunapeleka fedha za elimu bila ada bilioni 26 kila mwezi, na itaongezeka kwa sababu ya ongezeko hili la wanafunzi. Kwa hiyo michango kama inapaswa kuwepo, inapaswa kuwepo baada ya kuwa mwanafunzi ameshaandikishwa, ameingia darasani. Ndio sasa mwanafunzi hajaandikishwa tu unaanza kumpiga na michango. Kuna wazazi wataogopa. Lakini nitoe wito pia kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha kuwa wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito wanarejea shuleni kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ya elimu ikiwa ni pamoja na waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2021 na baraza na maelekezo ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Amenijulisha kwamba kesho akipata fursa ataliongea. Kwa hiyo tunategemea kwamba maelekezo zaidi ya jinsi ya kuwapokea wanafunzi walioacha shule kwa sababu ya ujauzito, utoro na masuala mengine yoyote yatatolewa ufafanuzi zaidi na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Ndalichako. Na kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha kwanza tulishasema mkoa uweke utaratibu mzuri wa kuwapokea, na nilishaelekeza kwamba shule zisiweke vikwazo kwa wanafunzi kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na hapa nitumie fursa hii kurejea tena kauli yangu. Najua kuna watu walisema, waziri, mzazi anajua mtoto amefaulu form 1, kwa nini inafika tarehe 17 hana uniform? Jamani, tujue Watanzania, maisha ya Watanzania tunafahamu. Inafika tarehe 17 mzazi hana fedha ya uniform. Kwa hiyo nilichokielekeza na narudia kukisisitiza, tuondoe vikwazo kwa watoto wanaopaswa kupata uniform. Lakini kama ni mwanafunzi wa sekondari anaweza akatumia uniform yake ambayo alikuwa anavaa shule ya msingi wakati mzazi anatafuta fedha, au akavaa tu t-shirt na sketi yake nzuri akaenda darasani. Kwa hili nataka kulisisitiza kwa wazazi, unga na shule ya shule zao zote waangalie joining instruction inasema kidato cha kwanza ni kiasi gani, kwa sababu kuna vitu vingi visivyokuwa hata na umuhimu. Utasikia aje na rimu za karatasi 6 za nini zote hizo, sijui aje na pea tracksuit 2. Hivi wewe mzazi, wewe mwalimu, unamjua mzazi wa huyu mwanafunzi anayetoka kijijini wa kumudu kununua tracksuit 2? Aje sijui na ndoo, aje sijui na majembe. Majembe inategemea pia na aina ya shule, tunasema kama ni shule ya kilimo. Kwa hiyo jamani, hebu tuondoe vikwazo. Ukipiga yale magharama, alafu walivyokuwa wajanja wakuu wa shule watakwambia vitu vyote hivi vinapatikana shuleni kwa gharama hii. Hatutaki vikwazo kwa wanafunzi wetu. Tunataka watoto wetu wote wawe darasani tarehe 17. Na nitoe wito kwa wazazi ambao mmefanya uamuzi wa kuwapeleka watoto wenu katika shule binafsi, mtupe taarifa kwa kujaza fomu maalumu za kwamba hawa watoto hawatakwenda katika shule hizi za serikali, na hususani wale wanafunzi ambao tumewachagua kwenda kwenye shule za serikali maalum. Kilakala hataenda Kibaha, hataenda Msalato.
Tuambie mapema ili tuweze kuwapandisha watoto ambao walipaswa pia kwenda kwenye shule hizo, lakini wamekosa nafasi kwa sababu ya ushindani mkubwa ambao umekuwepo. Kwa hiyo nirudie tena kusisitiza kwamba tuondoe vikwazo, tuondoe michango yoyote ambayo isiyo ya lazima kwa watoto wetu. Lakini nimalize pia kutoa wito kwa wazazi na walezi wenye watoto wa umri wa kuanza elimu ya awali kwamba ni wajibu wao kuhakikisha wanakwenda shuleni. Alisema Waziri Mkuu, mtoto ni wa kwako, haki yako umemzaa, lakini suala la ona ana miaka 4 watamwandikisha elimu ya awali. Wakimuona ana miaka 6 watampeleka darasa la kwanza. Kwa hiyo mzazi yoyote, hili suala tunaomba tusaidiane, ndugu wanahabari, na niseme wazazi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni tutawachukulia hatua kali, ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Hatuna mchezo katika suala la elimu. Kwa hiyo nimalize kwa kuwashukuru tena ndugu wanahabari kwa kushiriki katika kikao changu, lakini pia niombe wazazi pia katika hizi siku 10 zilizobaki kufanya maandalizi muhimu ya watoto wao kuanza shule tarehe 17 Januari, ikiwemo kuwanunulia uniform, kuwanunulia viatu, kuwanunulia madaftari, mabegi ya shule na vifaa vingine ambavyo mtoto anapaswa kuwa navyo wakati wa shule. Kwa hiyo kama kuna maswali, maoni na ushauri, mimi na wenzangu tupo tayari kupokea. Karibuni sana. Kuna joto ya. Ndiyo, karibu.
Mimi naitwa John, natokea Damke TV.
John?
John, natokea Damke TV. Huko ambako hawa watoto wanakwenda. Kwa sababu tunaweza tukafanya vizuri kuwapeleka darasani lakini wakaenda kucheza. Swali la pili, hongera kwanza kwa shule zako hizi shikizi. Lakini nataka kuuliza mimi kuhusu shule shikizi, mazingira yakoje? Maana umejenga madarasa lakini vipi pia huduma nyingine, kwa mfano walimu. Na swala la shule shikizi linaonekana.
Sasa na nikifikiria kwamba kwa sababu mnaandikisha wingi wa wanafunzi, kwa hiyo kutakuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza kuanzia mwaka huu, mwakani.
Mwakani.
Yes. Sasa tumeongeza vyumba vya madarasa kwa shule za msingi, lakini wingi tutaenda kukumbana nao kwenye shule za sekondari. Mkakati wa wizara ukoje? Maana tusije tukashtukia asubuhi ndio mnasema sasa tujifunike shule. Lakini swala la pili, nataka kufahamu nini ambacho mnadhani kimechangia kwa mikoa ambayo imekuwa na uandikishaji mdogo, shida ni nini? Lakini la mwisho, mkoa wa Mtwara ukiangalia kwenye matokeo yake haufanyi vizuri sana, hata kwenye uandikishaji na kwenyewe tunaona haujafanya vizuri. Shida iko wapi Mheshimiwa Waziri?
Sawa. Kuna nyingine tumalize jamani au tuende na joto letu? Haya. Tuchukue mingapi tukubaliane? Tuongeze mangapi?
Hao wawili.
Tuongeze hawa mawili eh? Haya, na watatu basi sawa. Karibu.
Asante. Naitwa Beatrice natoka TBC. Ningependa kufahamu tu kwamba kwa upande wa wizara yako miundombinu imefanya vizuri kulingana na fedha mlizopata za lakini kuna baadhi ya shule ambazo zina mazingira magumu watoto kufika. Hizo shule basi zinaweza kufikika kipindi chote cha mvua na jua, kwamba zinatengenezwa barabara na madaraja.
Sawa, that's good.
Maana naona kama nyie ndio mmebezi sana, lakini hawa huku sijasikia mkizungumza jinsi gani ya kuboresha watoto waweze kufika huku.
Sawa.
Asante Mheshimiwa Waziri, naitwa Itunza Eric kutoka Habari Nyingi. Nina maswali mawili lakini moja ni dogo. La kwanza ni kwenye kama wizara mmetambua sasa kwamba baadhi ya shule nyingi za sekondari instruction zake ni vikwazo kwa wazazi. Sasa kama wizara mna mpango gani labda wa kuwa na uniformity ya joint instruction, angalau zisifanane lakini ziwe zisivuke kiwango fulani cha elimu cha michango.
Kiwango fulani cha juu.
Kuna shule moja nilileta mfano ni ndugu yangu, michango yenyewe ilikuwa ni 600,000 ya sekondari
Ya sekondari ya hii mwaka huu wa shule ya serikali tutajie
no, wa mwaka jana, ndio iko Manyara.
600,000 Michango tu itabidi tuijue hiyo shule.
Nitakutajia, ndio.
Utatupa jina lake ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni kikwazo, kwa maana unakuta mwanafunzi tofauti, lakini ile joint instruction, ile michango yote kuikusanya inakuwa ni kikwazo wanafunzi kulipa.
Watu wengi wanawadanganya wazazi na walezi kuhusu gharama za shule na michango.
Sasa hiyo kama wizara mnaweza kuwa na uniformity angalau ya hizo instruction kufanana. Lakini la pili dogo ni kwenye hizi shule ambazo sasa hivi mmejenga madarasa kwenye ya kutumia fedha za corporate, kuna baadhi ya vijiji, angalau kila kata kuna shule imefaidika na kiasi fulani cha fedha, lakini bado kuna vijiji vingine, kuna kata nyingine vijiji vyake ina vijiji, kwa vijiji vingine havikunufaika. Lakini ukiangalia uwiano utakuta kuna kijiji kimoja alikuja mwananchi mmoja sisi tunamfahamu, akawa anasema kwamba aidha shule ya hizi shule awali au shikizi ya kutoka kijijini kwenda shuleni kwa mwanafunzi wa awali ni kilomita 4.5.
Kwa sekondari sera ni shule za kata, sio vijiji.
Sasa mzazi anaona kama kilomita 4.5 nimpeleke, alafu bado ana cross barabara
Kilomita ngapi sera yetu? 4 5 kwenda na kurudi.
Sera imetaja nne, target ni kilomita 5
kubwa, yani ana cross yani tuseme kama
Kwenda na kurudi.
isizidi.
Moshi Arusha, ana cross ile barabara kwa mwanafunzi wa awali. Kwa hiyo hiyo pia ikawa ni tatizo. Kwa hiyo hilo nalo kwenye upangaji wa kunufaika kwenye hizo shule za awali, bado kuna baadhi ya vijiji kwenye kata zilikuwa hawajafikiwa.
Havijafikiwa. Ni kweli. Sawa. Sawa. Naibu Katibu Mkuu, maliza, sorry.
Mimi naitwa Mustafa James, natokea Radio 1.
Mustafa.
Mimi swali langu lilikuwa kuhusiana na ujenzi labda wa hizi shule, kwa mfano kama ujenzi wa hizi shule mpya ambazo mmeanza kujenga shule shikizi. Kwa Dar es Salaam tumeona mmejenga shule, labda kuja wataingieje na kutoka vipi, yani ile kuingia na input na output itakwendaje katika siku za usoni, labda mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hawasije wakaja wakakaa nje katika miaka 5?
Okay. Sawa. Sawa. Jamani, tuwashukuru kwa maswali haya machache na kwa sababu hali ya hewa pia sio nzuri. Gerard, karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe ufafanuzi
Usogea hapa.
kwa dakika chache. Nianze na shule shikizi. Mheshimiwa, okay.
Aendelee. Whatever, lakini endelee.
Kwanza nianze na vifaa vya maabara labda. Alafu shule shikizi tutamalizia mwisho. Ni kweli mwaka jana tulitoa vifaa vya maabara, Mheshimiwa Waziri unakumbuka, kwa ajili ya shule 1400. Na mwaka huu tuko kwenye hatua za mwisho za kufanya tathmini kwa shule gani ambazo zimejengwa ambazo hazina vifaa vya maabara, na tunategemea kabla mwaka huu wa fedha hujaisha tununue vifaa vya maabara na kusambaza. Na hii jambo hili tumekuwa tukilifanya kila mwaka. Kama mnakumbuka ndugu waandishi wa habari, mwaka 2018 na 19 tulinunua vifaa vya maabara kwa shule 1696 ambayo ilikuwa ni 50% ya shule zote. Na mwaka huu kwenye serikali hii ya awamu ya sita toka Mheshimiwa Rais ameingia tayari tumeshagusa 1440, lakini tunapeleka tena, tunafanya tathmini ili kabla mwezi wa sita tupeleke kwenye shule zilizobaki. Shule ya vijiji ambavyo havina shule. Kwenye sekondari sera yetu ni kuwa na shule kwenye kata, sasa sio kwenye vijiji.
Five.
Na kwenye primary tunakuwa na shule kwenye vijiji, baadhi ya vijiji. Lakini malengo yetu sisi ni mtoto atembee kilomita 5 kwa maana ya kwenda na kurudi shuleni. Hivyo kuna ambao wanatembea kilomita zaidi ya 20, tumeanza na hao.
Yes.
Na uwezo utakavyoruhusu tutaendelea kupunguza distance. Na kwa kutaka kufanya hivyo, katika mwaka jana wenyewe tumejenga shule mpya 58 za msingi. Na malengo ya kujenga shule mpya ni kwa ajili ya, malengo yake ni mawili tu. Kwanza, kuhakikisha shule zenye wanafunzi zaidi ya 3000 tupunguze wingi wa shule, na malengo yetu ni kwa katika miaka miwili inayofuata shule isiyo na zaidi ya wanafunzi 1500. Kwa hiyo tumeendelea kujenga shule mpya kila mara. Lakini lengo la pili ni kupunguza umbali wa mwanafunzi kwenda shule na kurudi. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba hiyo lipo kwenye mipango na fedha tunazo, na Mheshimiwa Rais juzi aliongea, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tayari tumeshapata dola milioni 500 kwa ajili ya mradi mpya wa Boost for Primary Learning ambayo itajielekeza kwenye kukarabati shule za zamani za msingi ambazo zina miaka zaidi ya 70. Lakini lengo la pili ni kujenga shule mpya kwa wale ambao wanatembea muda umbali mrefu na wale wenye wanafunzi wengi. Swala la tatu ni uandikishaji mdogo hasa katika mkoa wa Mtwara. Sababu ni nini? Tutasema sababu kwanza ni uhamasishaji, na amesema hapo Mheshimiwa Waziri ametoa mikoa ambayo imefanya vizuri na mikoa ambayo haijafanya vizuri. Na baada ya kutambua hili sasa tunaenda kwa wananchi na tumeshatoa maelekezo kwa halmashauri na mikoa wasimamie hilo. Baadhi ya kwa ajili ya madawati 15 ambayo dawati moja anakaa watu watatu. Kwa hiyo tuna changamoto ya madarasa ya changamoto ya zamani ya madawati. Lakini kuanzia mwaka huu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anapotoa fedha anatoa na fedha za madawati. Kwa shule zetu tunapozijenga sasa hivi hazina shida ya madawati. Sasa hivi tunapambana na mashule za zamani ambazo zilikuwa na uhaba wa madawati na hali ni nzuri sana.
Jambo la swali jingine, nadhani Mheshimiwa Waziri, ili la shule shikizi ulilianzisha wewe zamani, ulilielezea naomba uliendelee nalo.
Sawa.
Nakushukuru sana na walimu nadhani. Yeah.
Nadhani kabla ya shule shikizi nijibu hili la walimu kwamba mmeongeza madarasa mengi na shule nyingi. Je, hali ya walimu ipoje? Nataka kukiri tunayo changamoto ya uhaba wa walimu, lakini ambao tumeangalia pia uhaba huu, kuna uhaba wa uja, wamerundikwa walimu wengi wakati shule za pembezoni hazina walimu. Kwa jinsi ya kukabiliana na uhaba, nimeshawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri na makatibu tawala wa mikoa kufanya msawazo wa walimu katika shule zetu ndani ya mikoa na ndani ya halmashauri na ndani ya shule, kwa sababu tumeangalia, unakuta shule hii moja ina walimu 30, idadi ya wanafunzi wachache, unakuta shule nyingine ina walimu 8, wanafunzi wengi. Kwa hiyo kupitia kikao hiki, wakati tunaendelea kuomba wenzetu wa Wizara ya Ofisi ya Rais Utumishi kutupatia kibali cha kuajiri walimu zaidi, tunayo ziada ya walimu ambao hatujawatawanya ipasavyo. Hivyo ninawaelekeza makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanafanya msawazo wa walimu. Lakini hatua ya pili ambayo nimeichukua katika suala la walimu, mtakumbuka nilifanya uamuzi mgumu wa kuzuia uhamisho wa watumishi wa halmashauri zetu, hususan walimu na watumishi wa afya kutoka kwenye halmashauri za wilaya kwenda kwenye majiji na manispaa. Changamoto ambayo nimeipata katika miezi yangu 9 kama waziri wa TAMISEMI, na ni jambo ambalo linaninyima usingizi. Ni bahati mbaya kweli, watumishi wetu wengi wanataka kutoka vijijini waende mijini. Kila mtu anataka kuja Dar es Salaam, anataka kuja Kinondoni, anataka kwenda Ilala, anataka kwenda Temeke, anataka kwenda Mwanza jiji, anataka kwenda Tanga jiji, anataka kwenda Nyamagana, anataka kwenda Ilemela, anataka kwenda Dodoma jiji, anataka kwenda Mbeya jiji, anataka kwenda Morogoro manispaa. Wanataka kutoka Ukerewe, wanataka kutoka Bumbuli, wanataka kutoka Kilindi, wanataka kutoka Uvinza, wanataka kutoka Tanganyika. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ninakabiliana nayo kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo nilichofanya kwa muda, tulisimamisha kwa muda. Nafahamu uhamisho ni haki ya mtumishi, lakini hawa wa vijijini watahudumiwa na nani? Wanafunzi wa vijijini watafundishwa na nani? Kwa hiyo ni changamoto tunalifahamu, lakini tumechukua hatua za ndani za kufanya msawazo, na ndani mwezi wa pili tutaruhusu tena uhamisho. Na mimi narudia tena, kama kuna mwalimu anataka leo atoke Dar es Salaam hapa aende Kilindi, sijui kama waandishi wa habari na nyinyi mnataka kwenda kutoka Dar es Salaam kwenda Kilindi na Handeni, ndio changamoto. Lakini ndio hivyo, kuna watu wananiambia waziri, ndoa zetu ziko katika mtihani. Lakini kama wote ni watumishi wa umma, yani kwa nini ni lazima mwenza afuate aliye kwenye jiji na kwenye manispaa? Kwa nini mwenza wa kwenye jiji na manispaa simfuate mwenza wake aliye kijijini? Kwa hiyo mnaona changamoto ambayo ninaipata, na hili kwa kweli linaninyima usingizi. Nataka kukiri haki ya wanandoa kuishi pamoja. Na mfumo, tumeweka mfumo, tumeomba wenzetu wa utumishi tuweke mfumo kama vile tunavyochagua walimu kwenda wale tunaowapanga. Ukitaka kufundisha Ilala itakwambia imejaa. Ukitaka kufundisha kosa na posho ya kila mwezi ya madaraka ya walimu mkuu. Ni kweli tumewashusha wawili ndani ya wiki 2. Na nipeni taarifa ndugu wanahabari, nipeni taarifa, tutawashusha vyeo walimu wakuu wote wanaokwenda kinyume na maelekezo ya serikali. Na wapo walimu wengine wazuri wenye sifa na vigezo vya kuwa walimu wakuu. Hatukubali kuchezewa. Tumeshasema watoto waandikishwe bila ada au michango yoyote. Kama kuna michango mmeshaandikisha, kubalianeni na wazazi. Kwa nini unatanguliza michango mbele? Na hiki labda niseme Ikunda na Beatrice ndiyo moja ya kikwazo kwa nini wazazi. Jana nimepokea taarifa Shinyanga, wazazi watawajibika.
Wao ni wajibu wao kuhakikisha tunaondoa vikwazo.
Naomba umri tumwambie atajibu waziri wa elimu. Hii ni la kisera kabisa.
Umri wa kuanza darasa la kwanza. Waziri wa Elimu nitamwomba kesho alitolee ufafanuzi.
Sawa sawa.
Lakini elimu ya awali ni miaka 4. Sasa Richard, umeongea swali zuri. Mtoto ana miaka 5.5. Je, aanze darasa la kwanza au arudishwe awali? Kwa hili tutamuomba Waziri Ndalichako kesho alitolee ufafanuzi.
Elimu alitolewa ufafanuzi.
Lakini sisi katika ngazi ya utekelezaji kama ofisi ya Rais TAMISEMI, ndio maana tunasema mtoto atapelekwa miaka 4 kesho akapelekwa kesho miaka 4 akaandikishwe, walimu watapima, wakimwona ana miaka 5.5, na kesho kufuatia maelekezo ya waziri wa elimu wa 5.5, nadhani mimi nadhani cha kufanya tutamshauri waziri wa elimu kwenye shule ambazo mimi nyingine nafahamu wao wanaweka birth date, mtoto ambaye amezaliwa aliyezaliwa, wanajua tu mwaka. Kwa hili pia tutaliweka vizuri kesho kupitia waziri wa elimu. Mimi nadhani nimemaliza. Lakini mwisho la future sekondari moja, no, yani mwelekeo wetu. Amesema vizuri naibu katibu mkuu. Tunachotaka ni kila kata kwanza kuwa na sekondari ya kata na kila kijiji kuwa na shule ya msingi, lakini jiografia eneo husika. Kuna wanafunzi wengine inaweza kaa kitongoji hakina wanafunzi wengi, lakini tumeona wale wanafunzi wanavuka na mtumbwi kwenda shuleni kila siku. Pale tunakwenda kujenga shule ya sekondari au ni ya msingi. Kwa hiyo tutaangalia pia na vikwazo. Lakini kama alivyosema naibu katibu mkuu, kipaumbele chetu mwaka huu, bajeti yetu tumejenga madarasa 15,000 ya 12 ya shule za sekondari, 3,000 ya shule za msingi. Tunakwenda kujielekeza kwenye madarasa ya shule za msingi, hususan shule za msingi za zamani. Tumeshafanya tathmini shule za msingi zilizojengwa kabla ya uhuru. Tunataka kwenda kuweka majengo mapya. Tunamshukuru Rais Samia, tayari tumeshapeleka maombi yetu na yako mezani kwake na ametukubalia, na kupitia mradi huu wa tunategemea kwamba tutaweza kwenda kujenga shule mpya au madarasa mapya katika shule za msingi. Lakini changamoto nyingine ni matundu ya vyoo. Shule zetu nyingi za msingi hazina matundu ya vyoo. Kwa hilo ni jambo ambalo tumejipa kipaumbele. Na eneo la tatu ni suala la maabara. Nimeshamwambia katibu mkuu na naibu katibu mkuu, ni aibu kuwa na shule ya sekondari haina maabara ya science. Kwa hiyo tunataka shule zetu zote za sekondari ziwe na maabara ya biology, chemistry pamoja na physics, masomo matatu. Lakini kama mnakumbuka wakati naongea na 500 kila shule tutajenga kama vile darasa la ICT, tutaweka kompyuta 50 kila shule kwa watoto wetu pia wataweza kusoma.
Lab, computer lab.
Na hili labda pia nikijibu swali la Bakari na John, ni sehemu pia ya mikakati yetu ya kupambana na uhaba wa walimu katika shule zetu za sekondari. Kwa hiyo tutakuwa na mwalimu mzuri, watoto wako pale, kwa hiyo mwalimu anasoma, anafundisha shule zaidi ya 10 wanafuatilia masomo. Ndugu zangu, mimi ni washukuru sana kwa yes Beatrice.
Maoni Mheshimiwa Waziri. Mimi na maoni Mheshimiwa Waziri, sijajua kama inakuja kwako moja kwa moja au kwenye Wizara ya Elimu, lakini nafikiri kuna haja ya kuongeza hao ambao wanapenda wanasoma, wanaendelea kusoma shule za serikali, huwa wanajisikia kama vile unyonge fulani, kwa sababu shule teule ziko chache,
Zipo.
Sawa.
watoto wanaoshindana ni wengi. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia kama mnaweza
Si ndio tumeliweka hilo.
Zipo na hata Tanga, Old Tanga ni shule ya wilaya Kibao.
mkaziweka kwenye level ya wilaya wilaya. Kwa mfano ukiangalia wilaya hizi mpya hazina kabisa shule teule, wilaya ya Kigamboni, wilaya ya
Yeah.
It's true, it's true.
Kigamboni, hakuna shule teule. Kwa hiyo muangalie hilo kama mnaweza mkafanya ili watoto waendelee kuhamasika kushindana kwenda kwenye
Sawa.
Iko kwenye mpango
mashule.
Ni jambo zuri na tulishaliongea.
yeah.
Tunataka kwanza, lakini Beatrice, tumeanza angalau shule za mikoa. Tumeanza, tunajenga sekondari 10 za wasichana za katika mikoa. Tutajenga mikoa yote 26 za science. Lakini pia nilishawaelekeza kama unavyosema, hebu kila wilaya tuwe na shule ambazo zinapeleka watoto ambao wamefaulu vizuri. Kwa mfano mimi natoka jiji la Tanga. Jiji la Tanga tumeteua Old Tanga Secondary School, Mkwakwani. Ukienda Old Tanga, Mkwakwani Secondary School na Usagara ni zile shule ambazo watoto wamefanya vizuri katika mitihani yao ya darasa la 7. Wakati ni watoto wengi wamepata A's. Na mimi simu yangu sasa hivi imefurika maombi. Katibu mkuu aliniambia, waziri, usiseme, ukisema kila mzazi atakuja.
Yaani maombi, wazazi wanaambia mwanangu amepata A yote mitihani ya darasa la 7, amepelekwa shule ya kata. Kwa wazazi pia wanaona kama hawajatendewa haki. Lakini tuna zile ili kugawa kuleta usawa, tukazigawa kila halmashauri wapate nafasi ngapi?
Nafasi sawa.
5.
Sawa. Kwa wale top kwenye halmashauri
Kwa hiyo top. Unaweza ukawa na Dar es Salaam top 50, lakini tukakupa tu 7. Kwa sababu tunataka Tanzania nzima watoto hawa wa maskini pia wanaotoka Tanganyika waende pia Kibaha, waende Kilakala, waende Msalato. Kwa hiyo ni kweli tumeliona, ngoja tufanye tushushe kwenye ngazi ya wilaya.
tunafanya kazi.
Jamani, mimi naomba niwashukuru sana na niombe radhi.
Samahani, nitakuongezea tu kitu kwenye hili swala la uandikishaji.
Ndio. Ndio.